Kristu tumaini letu. Waumini Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza wanatoa pongezi kwa Padri Bonaventure Kamuli ambaye anasherehekea jubilei ya miaka 25 ya utume katika shamba la Bwana. Padri Bonaventure Kamuli, safari yake ya utume katika shamba la Bwana ilianza mwaka 1993 mpaka mwaka 1995 katika seminari kuu ya Mtakatifu Yosefu iliyopo jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo huko alisoma masomo ya falsafa. Mwaka 1996 mpaka mwaka 2000 alikwenda katika seminari kuu ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino iliyopo katika jiji la Nairobi nchini Kenya, ambapo huko alisoma masomo ya teolojia. Baada ya hapo safari ya kuelekea daraja takatifu ilianza. Tarehe 6 Mei mwaka 2000 katika seminari kuu ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino, Nairobi nchini Kenya, alipata ushemasi chini ya Mwashamu Nicodemus Kirima, askofu mkuu wa Nyeri nchini Kenya. Tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2000 katika kanisa kuu la Epifania Bugando, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, alipata daraja takatifu la upadri chini ya Mhashamu Anthony Petro Mayala, askofu mkuu wa Mwanza. Ujumbe muhimu wa mwongozo katika utumishi wake ni: E Bwana, unifundishe njia yako, nitembee katika kweli yako, uongoze moyo wangu, niliche jina lako. Zaburi sura ya 86 aya ya 11. Katika maisha ya kitume, Januari 2001 mpaka Julai 2001 alikuwa paroko msaidizi katika parokia ya Mwamashimba. Agosti 2001 mpaka Julai 2003 alikuwa baba wa kiroho na mwalimu wa Nyegezi Seminari. Julai 2003 mpaka Januari 2006 alikuwa paroko msaidizi madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo. Agosti 2006 hadi Julai 2007 alikuwa afisa habari na mhariri mkuu wa gazeti la Kiongozi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Kurasini, jijini Dar es Salaam. Julai 2007 mpaka Septemba 2008 alikuwa mkufunzi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania Sauti Mwanza, na Disemba 2009 mpaka Julai 2012 alikuwa mwadili na mkufunzi wa Chuo Kikuu Katoliki Mwenge Mwekau Moshi. Septemba 2012 mpaka Septemba 2016 alikuwa paroko wa parokia Mtakatifu Petro Kraveli Nyambiti, na Septemba 2017 mpaka Juni 2017 alikuwa padri mhudumu parokia ya Watakatifu Wote Kiloleli. Juni 2017 mpaka Novemba 2019 alikuwa paroko msaidizi parokia ya Mtakatifu Justini iliyopo Bujora. Disemba 2019 mpaka Mei 2021 alikuwa paroko katika parokia teule ya Mtakatifu Filomena Ihimbili, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Mei 2021 mpaka sasa ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ihimbili, parokia iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Ni msomi ambaye alianza safari yake mwaka 2002 mpaka mwaka 2005 katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania Sauti Mwanza, ambapo katika chuo hicho alisoma shahada ya mawasiliano ya umma. Mwaka 2008 mpaka mwaka 2009 katika Chuo Kikuu cha jiji la Dublin DCU, Jamhuri ya Ireland, alisoma shahada ya uzamili katika mawasiliano ya kimataifa. Na Juni mpaka Julai 2009 Chuo Kikuu cha Wuhan, Jamhuri ya Watu wa China, alisoma na kupata cheti cha historia, lugha na utamaduni wa China. Hivyo basi, katika kusherehekea jubilei ya miaka 25 kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2025 katika utumishi wake katika shamba la Bwana, kauli mbiu ya jubilei hii ni neno lisemalo, yeye aliyewaita ni mwaminifu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 24. Padri Bonaventure Kamuli, tunakutakia utumishi mwema katika shamba la Bwana. Mwenyezi Mungu aendelee kusimama nawe katika kuilinda na kuitetea imani. Kristo tumaini letu.